Yes, na mtazamaji wa Costa TV tunakuletea update za moto za moto. Kwa sasa ni kubwa zaidi ama rungu ambalo limemkuta Bwana Shabani ALLY Kamwe, meneja habari wa Young Africans, ambapo kampuni ya Sandaland Fashion Wear Limited maarufu kama Sanda imemfungulia meneja wa habari mawasiliano ya Yanga ALLY Kamwe mashtaka kwa kile inachodai ni kashfa dhidi ya bidhaa za kampuni hiyo katika kipande cha video zilizojitokeza kwenye vyombo vya habari vya hapa nchini. Kwa mujibu wa barua ya mawakili na washauri wa kisheria wa Sandaland, inaelezwa kwenye video hiyo ALLY Kamwe amedai uongozi wa Simba Sports Club umeshambulia kwa maneno Sandaland kwamba wamechoka kudhalilishwa mitaani kutokana na vifaa visivyo na ubora, na pia Sanda alikataa kushiriki katika uzinduzi na utangazaji wa vifaa vya Simba Sports Club. Hivyo kutokana na kashfa hizo, Kamwe ametakiwa kulipa shilingi za Kitanzania bilioni 3 kwa kuharibu sifa ya Sanda na kusababisha hasara ya kibiashara na kuathiri vibaya fursa za biashara za Sandaland Fashion Wear Limited siku za usoni. Sambamba na hilo, Kamwe ametakiwa kuiomba Sandaland Fashion Wear Limited msamaha hadharani kwa maoni hayo ya kashfa dhidi ya biashara yao kwamba wanatoa bidhaa duni na au zenye ubora wa chini. Vilevile, Kamwe ametakiwa kuhakikisha msamaha huo umewasilishwa kwenye vyombo vyote vya habari vilivyochapisha maoni yake ya kashfa alizozitoa awali, huku akipewa siku 7 kufanya hivyo. Vinginevyo, hatua kali za kisheria zisizo na huruma zitachukuliwa dhidi yake. Na mtazamaji wa Costa TV, ni update hiyo ambayo inamuhusu Bwana Shabani ALLY Kamwe, meneja habari wa klabu ya Yanga, kwa kile ambacho kinahusishwa kwamba rungu hilo ambalo limemkuta kama asipochukua hatua basi wazee wanasema huenda wakaenda mbali zaidi. Asante. Hii ni Costa TV, usiache kabisa kuendelea kusubscribe channel yako ili kupata taarifa mbalimbali hapa hapa Costa TV.